Kwa jina naitwa Mariam Saleh Ali, ni katibu wa kikundi hichi tuseme, au ni ulezi huu wa hapa Amani Foundation. Pia ni mheshimiwa diwani wa wilaya hii, wilaya ya Dimani. Mimi nasema karibuni sana. Hii ni wilaya yangu, maeneo yangu ya kujidai. Kwa hiyo mimi nasema karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Amani Foundation inawatakia kila laheri katika mechi yenu. Magoli ambayo mliyotarajia yazidi ambayo yale mliokuwa hamkuyatarajia. Simba oye! Na pia tunawashukuru uongozi wa MO Foundation kwa kushirikiana na kituo hichi. Tunawashukuru sana na tumepokea zawadi hii, na sisi pia tuwatakie kila laheri zaidi.
Okay, naitwa Fuad Maulid Suleiman, natokea idara ya ustawi wa jamii na wazee. Idara ya ustawi wa jamii na wazee ndio idara yenye jukumu la kusimamia masuala yote ya watoto hapa Zanzibar. Kwa hiyo uongozi wa Simba tunawashukuru sana kwa kuona ni vizuri kukutana na kundi hili la watoto na kuwaenzi. Kundi la watoto ni kundi muhimu, tukiwekeza katika kundi hili maana yake ndo tunaitengeneza nchi. Kwa hiyo na nyinyi kwa kupitia kundi hili basi iwe ni sababu ya kufanikiwa malengo yenu. Mwenyezi Mungu ajalie ushindi mzuri na hili kombe libaki hapa hapa Tanzania, na hayo nadhani ndo malengo ya kila mmoja katika maeneo haya. Asanteni sana.
Habarini za mchana. Naam. Kutoka taasisi ya MO DEWJI Foundation, cha kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo na uzima na afya njema kufanikisha jambo hili ya siku ya leo. Lakini tunazidi kumuomba baraka na kudra zake kuelekea kwenye mechi yetu ya Jumapili. Yeye ndio mweza yote, yeye ndio anayejibu maombi ya sisi waja wake. Tunafanya sehemu yetu, tunaacha Mwenyezi Mungu afanye sehemu yake. Sisi kama taasisi ya MO DEWJI Foundation tunaipongeza sana klabu ya Simba kwa kuendelea kuonesha mfano wa kuigwa, sio tu uwanjani katika kufanya mafanikio katika soka, bali hata kwa kushirikiana na jamii moja kwa moja kama ambavyo wamekuwa wakifanya mara zote kuelekea kwenye mechi zao za kimataifa. Hii ni klabu ya mfano kabisa barani Afrika. Ubaya ubaya, ya kauli mbiu ni ile ile, hii tunabeba, hii tunabeba. Kama waliweza kushinda goli mbili kwenye uwanja wa manispaa wa RS Berkane Morocco, basi Simba Sports Club anaweza kupata goli mbili na zaidi kwenye uwanja wa Amani Complex hapa Zanzibar. MO DEWJI Foundation tunasema maisha ya kila mtu ni muhimu.
Assalamu alaikum. Awali ya yote tunayo furaha kubwa kuja hapa kwenye kituo cha Amani, kuja kutoa sadaka yetu, kuja kutoa zawadi zetu kwa watoto hawa ambao wanalelewa katika kituo hiki. Sisi tunaamini ya kwamba watoto hawa ni watoto wa MO DEWJI Foundation, watoto hawa ni watoto wa Simba Sports Club, hivyo wanastahili kupata jicho letu, wanastahili kupata matunzo yetu. Tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia ninyi walezi wa kituo hiki. Tunafahamu mna mahitaji mengi, tunafahamu mnahitaji kusaidiwa pakubwa, kusaidiwa kimawazo, kusaidiwa kifedha, kusaidiwa kwa vitu mbalimbali, ili mradi muweze kutimiza malengo yenu ya kuwalea watoto hawa. Na sisi Simba Sports Club na MO DEWJI Foundation tuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunavifikia vituo vyote vya hapa Zanzibar kwa kushirikiana na wenzetu wa serikali wakituongoza kutupeleka na kutuonesha kwenye vituo mbalimbali ambavyo vinahitaji msaada kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tuko hapa Amani Foundation kwa Amani Orphanage kwa ajili ya kukabidhi zawadi hii kutoka MO DEWJI, lakini kubwa kabisa ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata rehma na baraka zake na huruma zake siku ya Jumapili tufanye vizuri katika mchezo wetu dhidi ya Berkane na tutimize malengo yetu ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuwaombe walezi wa kituo hiki kupitia vijana hawa, mtuombee, mtufanyie dua maalum ili tuweze kuchukua ubingwa. Kwenye msafara wetu huu tumeambatana na viongozi mbalimbali wa Simba Sports Club wa sasa na wa zamani. Yote hiyo ni kuonesha kwamba tuko pamoja kutimiza lengo hili sanjari na wanachama na mashabiki kutoka sehemu mbalimbali wa hapa Dar es Salaam Pamoja wa Dar es Salaam na wengine wa hapa Zanzibar. Lakini hapa tumeambatana na makamu mwenyekiti wa zamani wa Simba ndugu Idi Kajuna ambaye amekuja na zawadi yake. Yeye atakabidhi shilingi milioni 1 kama mchango wake kwenye kituo hiki, na baada ya kukabidhi mchango huo ata 1,300,000, dola 500. Ungechange tu Idi mpaka utembee na dola. Mzugo. Kwa hiyo atakabidhi dola 500 kwenye kituo hiki sawa na 1,300,000. Lakini vile vile baada ya kukabidhi hiyo, tutaomba walezi pamoja na vijana hawa mtufanyie dua hapa ili iwe sehemu ya maombi, Mwenyezi Mungu aweze kukubali kile ambacho tunamuomba na atujalie tuweze kutimiza malengo yetu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kumkaribisha Idi Kajuna aje asalimie kidogo na kukabidhi mpunga huo, mambo mengine yaendelee. Si ndivyo bwana Mheshimiwa Diwani?
Hakika katika elimu ya dini tunaambiwa dua ya yatima haina ukuta. Sura mbalimbali zimeizungumzia khatima na yatima amepewa nafasi kubwa mno. Kwa hiyo kutokana na namna tulivyo na tunapoelekea kwenye ugumu huu wa mechi, lakini vile vile husuda, fitna, karaha, ufedhuri unaofanywa na watu mbalimbali wanaotutia uchungu wa dhati. Leo hii Amaan Orphanage, watoto yatima watatoa kauli yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jina la Allah na majina yake 99, jina la Allah la ilaha illa Allah na mtume wake Muhammad Rasulullah. Na tutaomba watoto mtumie jina ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar na Mutakabbiru, iende iwarudie maadui wanaoipiga vita Simba insha Allah biidhnillah. Dua ya yatima hairudi nyuma. Watoto ambao watakuwa na uwezo wa kusoma surati Yasin watusomee surati Yasin kuwapa wachezaji wetu kinga dhidi ya mafedhuli hawa ambao wamechukua muda wao kuja Zanzibar kutushambulia na kutufanyia vituko mbalimbali. Lakini vile vile tutaomba tusomewe surati Nas kuwaondoa wachezaji wetu wasiwasi. Lakini vile vile tutaomba tusomewe Khilasi kumfanya Allah atupe ruzuku katika hili kwa kupitia surati Qul a'udhu birabbil falak, kwa maana ya falak, na vile vile kuondoa hasada na husuda baina ya hawa mafedhuri. Wallahi billahi Allah ataamurika inshallah biidhnillah. Tusipoteze muda kwa utukufu wa Allah. Mimi naomba nikabidhi hii ikiwa ni sadaka kwa yatima inshallah, na nafikiri itatumika rasmi kwa ajili hiyo, kwa ajili ya hawa vijana. Anakabidhiwa mheshimiwa, nafikiri diwani.
Sasa mafala sogea au nitakurekodia.
Haya watoto, ya Jabaru ya Allah, ya Jabaru ya Allah, ya Jabaru ya Allah, ya Jabaru ya Allah.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.